Pamoja katika somo ambalo Bwana amenipatia siku ya leo kwa ajili yako. Haleluya. Wangapi wana furaha kuwepo hapa? Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi. Amenena, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Fungua na mimi katika kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 12. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 12 mpaka 15, 13. Neno la Mungu nasema, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upindo utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya, kama unaandika, omba unapenda kuandika, andika nguvu iliyo nyuma ya meza ya Bwana. Sipo mbali kabisa na kila ambacho Bwana amekiandaa siku ya leo kwa ajili yetu. Nimesukuma nifundishe na nihubiri kuhusu meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya Bwana ni nini? Meza ya Bwana mahali pengine kinaitwa ni chakula cha Bwana, mahali pengine ni meza ya Bwana, mahali pengine ni karamu ya Bwana, mahali pengine inaitwa Ekaristi Takatifu kwa neno la Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hayo ni maneno yanayomaanisha kitu kimoja, na mahali pengine wanasema ni fumbo la Bwana, fumbo la imani. Yote ni mema. Haleluya. Meza ya Bwana ni chakula cha mwisho ambacho Yesu alikula pamoja na wanafunzi wake kabla hajaenda katika mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishiriki pamoja nao usiku ule. Biblia inasema aliweza kuwa pamoja na wanafunzi wake wanakula chakula. Yesu alichukua mkate, Biblia inasema akaumega, akawapa kama ishara ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika meza ya Bwana tunakuta kuna kitu kinaitwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na katika meza ya Bwana tunakuta kifaa kinachoitwa divai. Maana usiku ule Alipokuwa anakula nao, alichukua mkate akaumega, akawaambia, huu ni mwili wangu. Lakini ulikuwa ni mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa ni kipande cha mkate, lakini aliwaambia huu ni mwili wangu. Na pale katika kikombe pale ilikuwa ni divai ya tunda la mzabibu, lakini alichukua kile kikombe akawaambia, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho natamani ukione hapa ni kwamba chochote ambacho kikitamkiwa neno kina uwezo wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana chochote, hata nikishika kitambaa changu hichi, nikitamka neno la kiungu kwa ajili ya uponyaji juu ya mtu, ninaruhusu Roho Takatifu za kiungu na jeshi la mbinguni kufanya kazi katika hicho kitambaa na kusababisha mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si jambo la ajabu kuona mtu anatumia kitambaa na watu wanapona. Chochote kinaweza kugeuka kupitia neno la mtu ambaye ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Akitamka neno la uzima, ile nguvu inaambatana katika kile kitu na kinafanya uponyaji au mambo yanatokea mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka nizungumze kuhusu nguvu iliyo nyuma ya meza ya Bwana. Unajua siku zote kitu kama hujajua umuhimu wake wala hujajua faida zake, unaweza ukakichukulia ni kitu cha kawaida. Lakini pale unapopata maarifa ya kutosha juu ya lile jambo au juu ya kile kitu, ni rahisi sana kuweza kukinyenyekea na kukipokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu umeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa nini nimeanza kwa kusoma katika kitabu cha Mwanzo? Nimeanza kwa kusoma katika kitabu cha Mwanzo kwa kukukumbusha ya kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Haleluya kanisa. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu anayakumbuka maagano anayeingia na watu. Mungu analikumbuka agano analoingia na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika agano la kale, Mungu ameingia maagano na watu wake wengi sana. Na agano ni nini? Agano ni mapatano, ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watu wanakubaliana kwa pamoja kwamba tutafanya hichi, nitafanya hichi, tutafanya hichi, tutafika hapa. Kwa hiyo kila mtu anakubaliana na kile kitu, na ndani ya kitu kinachoitwa agano hapawezi kukosekana na kitu kinachoitwa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kila agano linaambatana na ishara. Haleluya. Wakati Mungu anazungumza na Nuhu baada ya lile agano, baada ya ile gharika iliyotokea, Mungu alimwambia Nuhu, sitaangamiza tena mwanadamu kwa namna ambayo nimeangamiza. Na Mungu akasema ya kwamba baada ya Nuhu kuwa ametoka katika safina na kuitengeneza madhabahu na kutoa mnyama mmoja mmoja na kutoa sadaka na kutoa dhabihu, ndipo Mungu alipoweza kuisikia harufu nzuri na akaingia naye agano Nuhu. Neno alilomwambia Mungu Nuhu, alimwambia sitaangamiza tena. Na katika ishara ambayo naiweka kwamba kuthibitisha agano langu na kuliangalia agano langu, ninaweka upinde wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata pale ambapo wanadamu watakuwa wametenda mabaya, nitakapotaka kuadhibu nchi kwa mvua nyingi au kwa gharika, ile upinde wa mvua utakapopita, ambao ni wale malaika watakapoenda mbele zangu, nitalikumbuka agano langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitakumbuka ya kwamba niliingia agano na Nuhu ya kwamba sitaangamiza. Kwa Mungu ni Mungu wa agano, na katika agano Mungu anaweka ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna agano ambalo haliambatani na ishara, na ndio maana watu wengi, hata mtu tu akiolewa au akioa, tunapoingia katika agano la ndoa, Bwana Yesu asifiwe, ipo ishara ambayo inakuwepo. Pamoja na kwamba agano ni maneno, lakini pamoja pia na ishara. Amina, amina. Kwa watu wanaulizana, jamani, katika kudumisha agano lenu ni ishara gani, ni alama gani ambayo unaiweka? Mtu anatoa cheni, mtu anatoa pete, mtu anatoa chochote kwa ajili ya kuonyesha ishara kwamba unapoliangalia ile ishara au ile pete unalikumbuka agano ulioingia na mwenzako, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na unayakumbuka yale maneno ambayo uliyatamka madhabahuni kwamba kuanzia leo wewe ni wangu na sitatoka nje kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishara ina nguvu sana, inaleta kumbukumbu katikati ya watu ambao wamepatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hata agano la kale Mungu aliweka maagano mengi. Hata wakati wa Ibrahimu Mungu alipoingia naye agano la kumbariki na kumfanya kuwa baba wa mataifa, kitu ambacho alifanya, Mungu aliingia naye agano kwa maneno na kwa baraka, lakini Mungu aliweka ishara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Na akamwambia kwa ishara hii utajua kwamba nimelithibitisha neno langu kwenye maisha yako. Na akamwambia katika uzao wako kuanzia sasa mtoto kuanzia miezi 8 atatahiriwa, mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaingia naye agano la tohara kwamba atatahiriwa na wote waliomo nyumbani mwake na uzao wake watatahiriwa, na hiyo itakuwa ni ishara yangu kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ni Mungu wa maagano, lakini pia inaenda na ishara. Sasa katika meza ya Bwana, sisi tunapoingia katika agano jipya, hili ni agano la neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii hatuingii katika agano kwa ishara za kuchinja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuchinji wanyama, sisi hatufanyi vitu vingine, hatufanyi matambiko. Sisi tumeingizwa katika agano la neema ambayo ni agano la damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Utanielewa tu, mwambie jirani usiwe na wasiwasi, utamuelewa tu prophet. Haleluya. Agano la neema. Tunapo Yesu Kristo amekuja kutuingiza katika agano la neema, agano la damu yake. Kupitia damu ya Yesu tunaingizwa katika agano jipya. Tunatoka katika agano la kale au maagano mengi ambayo yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ulipozaliwa kuna maagano mengi uliingia pasipo kujua. Kuna vizazi vingi vilivyokutangulia viliingia katika maagano, na wengine wakaingia katika maagano wakachinja. Bwana Yesu asifiwe. Zikamwagika damu. Kuna wengine kupitia yale maagano bado yanaendelea kufanyika kwenye maisha yao, kwa sababu wengine kwa kupitia zile madhabahu ambazo uliingia nazo maagano, mpaka leo watu zile damu zinadaiwa. Kama aliingia mtu agano la damu, mpaka leo ile damu inadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukakuta unaenda kwa mganga, anakuchanja chale, anahitaji damu kuhuisha lile agano la kale ambao ulikuingia nalo au watu waliingia kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapochanjwa chale, unapotoa mimba, unauisha agano Jua la damu, ile madhabahu inaendelea kupokea nguvu kupitia ile damu ambayo unaimwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapompokea Yesu au tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaingizwa katika agano jipya. Manake yale maagano ambayo tulikuwa tumeingia ya kwanza, maagano yaliyokuwa yameingia kwenye vizazi vyetu, tunapoishiriki au tunapoiamini damu ya Yesu, inatutoa kwenye maagano ya kale, inatuingiza katika agano jipya. Haleluya kanisa, haleluya. Inawezekana hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba yapo maagano ambayo umewahi kuingia, kuna vitu ambavyo umewahi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna anayeweza kukutoa katika hayo maagano isipokuwa Yesu Kristo kupitia damu yake aliyemwaga kwa ajili ya kukutoa katika hayo maagano na kukuingiza katika agano jipya, agano la baraka, agano la milele. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna pekee ya kukusaidia wewe kutoka katika hayo maagano, hakuna njia nyingine isipokuwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo kuna vitu ambavyo natamani tuweze kuvielewa. Leo tutajifunza faida za kushiriki meza ya Bwana. Nilikuwa nakuwekea tu msingi kidogo, lakini tutaangalia faida za kuishiriki meza ya Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 19. Luka 22 mstari wa 19. Ni vitu vya muhimu sana ili uweze kushiriki vizuri, lazima uelewe. Luka 22 mstari wa 19, neno la Mungu nasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya, agano jipya katika damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka ukione hapa na ukijue, ishara ambayo Yesu ameliachia kanisa, ishara ambayo Yesu ameliachia kanisa juu ya agano jipya, ishara yetu sisi ya kuruhuisha agano letu na Mungu ni kuishiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuishiriki meza ya Bwana. Ndio maana pale katika neno lako ulilolisoma hapo anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maanake mtaishiriki meza, mtaumega mkate, mtakunywa divai, mtakutana pamoja, mtashiriki pamoja kwa ajili ya kuiwisha agano langu mimi na ninyi. Kwa hiyo ishara tulionayo sisi kwa Mungu wetu ni meza ya Bwana. Ni meza ya Bwana. Mwambie jirani yako, hiyo ni ishara kwetu sisi.
Ishara.
Mwambie tena, hiyo ni ishara.
Hiyo ni ishara.
Kwa hiyo mtu ambaye si mtu wa kupenda kushiriki meza ya Bwana, kuna vitu ambavyo unavipoteza katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu kila agano huwa linauishwa ili iweze kuendelea kuleta matokeo, huwa linauishwa. Na sisi tunapoishiriki meza ya Bwana tunauisha lile agano letu na Mungu. Amina, tuko pamoja? Tunauisha agano letu sisi na Mungu ili aendelee kutubariki, aendelee kutukumbuka, aendelee kututendea yaliyo mema. Kwa hiyo wewe ambaye ni Mkristo, kuna watu wengine huwa wanashiriki hata kila ibada wanashiriki, ni kuhuisha agano lako wewe na Mungu. Kama kuna madhabahu ambazo watu wanaenda wanahuisha maagano yao, wanamwaga damu, wanachinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanahuisha ile agano ili maisha yao yaendelee kufanikiwa.
Amina. Kwa hiyo Yesu yuko hapa. Wangapi wanaamini haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye agano anakuwepo kwa ajili ya kuachilia ule utajiri na zile ahadi alizokuwa ameziahidi kupitia lile agano. Katika ile agano la Yesu ni agano la msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Yesu anasema alimwaga damu yake kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo msamaha wa dhambi linahuishwa agano letu kila tunaposhiriki meza ya Bwana. Na ishara yetu ni meza ya Bwana. Ishara ambayo Kristo aliacha kwa kanisa ni meza ya Bwana. Kwa leo nataka nikutie moyo na nikukumbushe, kama wewe ni mtoto wa Mungu na haupendi kushiriki meza ya Bwana na unachukulia ni kitu cha kawaida, nataka nikwambie kuna fursa nyingi za kiroho ambazo unajifungia, kwa sababu katika kila agano limebeba baraka zake, limebeba utajiri wake, limebeba mafanikio yake. Amina, amina. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki, nitakuinua na kulithibitisha agano langu mimi na wewe ni utohara. Kwa hiyo nitakubariki na nitakuwa nikiangalia, ukifuata kile nilichokwambia, nitazikumbuka baraka zangu kuziachia kwako. Ongea na wewe vizuri, unanielewa?
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usipofanya au tusipofanya au tusipoelewa tendo hili, tunasababisha vitu vingi katika ulimwengu wetu wa roho au baraka ambazo Mungu ameziachia kwenye maisha yetu zisiweze kutokea. Katika usharika kuna vitu vinatokea hapo hapo, unanielewa? Kuna mambo huwa yanatokea hapo hapo na kuna mambo ni process yanaendelea kufanyika kwa wewe kuamini na kwa hatua ambayo umechukua ya imani inaendelea kufanyika. Kuna vitu vingi ambavyo, kuna maarifa mengi ambayo wakati mwingine watu wanaendelea kuyapokea kiume. Kuna namna ambavyo Mungu huwa anaendelea kuwabadilisha watu, hata mtu mwenyewe anajishangaa, mbona ninabadilika hivi? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo vimejificha machoni pako. Unaweza usivione wakati huo huo, lakini unaposhiriki wale malaika wanaohusika na hilo agano, ile neema ambayo imeachiliwa juu ya lile agano inafanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mimi ninachozungumza kuhusu meza ya Bwana, unaposhiriki unaendelea kuyavunja na kuiharibu nguvu ya maagano yaliyokuwepo kwenye maisha yako. Unaposhiriki meza ya Bwana, unaruhusu kuyanyamazisha na kuyakosesha nguvu yale maagano ambao uliingia hapo kabla yaliyokuwa mabaya. Unaipokea nguvu ya agano jipya, inaendelea kukutengeneza na kukuimarisha kiroho. Yale maagano yanakosa, yanapata chakula pale ambapo hakuna nguvu inayoachiliwa juu yako, hakuna kinachonyamazisha yale maagano. Lakini unaposhiriki unaipa nguvu agano lako kuwa na nguvu ndani yako, na yale maagano yaliyokuwepo kunyamaza, yanakuwa hayana nguvu tena juu yako. Haijalishi familia yako aliingia, haijalishi ni nani aliyeingia, hata kama mtu yoyote aliingia kwa ajili yako ili kukamata nafsi yako, kukamata maisha yako, wewe unapojitoa kwa Mungu na kumwamini Kristo kwa imani ukawa ni mshirika wa meza ya Bwana, unasababisha nguvu ya yale maagano kutokuwa na nguvu juu yako. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, nguvu ya maagano inakuwa haipo tena juu yako, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo kama kuna maagano ambayo yalikuwepo yananena mabaya juu ya maisha yako, kama kuna maagano ambayo yalikuwepo yametangaza mauti juu ya maisha yako, damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo Haleluya. Kwa hiyo tendo hili si jambo tu kwamba tumechukua divai na mkate tunakula. Ni tendo takatifu. Ni kitu kilichobeba mambo mazuri na ya tofauti kwenye maisha ya muumini, hasa pale unaposhiriki kwa imani na pale unaposhiriki ukiwa unaelewa nini unachokishiriki. Amina kanisa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Lakini kitu ambacho leo nataka ukijue, faida ya pili ambayo tunaipata kupitia usharika mtakatifu, unapata nafasi ya kuishi ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Hiyo ni nafasi ya kipekee, si watu wote wameipata hiyo nafasi. Lakini unapokuwa ni mshirika katika meza ya Bwana, nimekwambia unauisha agano, lakini pia unapata nafasi ya Yesu kuishi ndani yako na wewe kuishi ndani ya Yesu. Yesu anachukua kiti anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Hauwezi kuwa mtu wa kukimbia kimbia hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaishi katika ulimwengu uliojaa maarifa mengi. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa na vishawishi vingi. Amina kanisa.
Amen.
Unaweza ukaambiwa tangu umeenda katika hiyo huduma au hilo kanisa au tangu umempokea Yesu, mbona hatujaona chochote cha maana? Unaweza ukakatishwa tamaa. Lakini Yesu asipokaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, ni rahisi sana kuwepo kanisani ukawepo kwa mganga. Unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni rahisi sana miguu yako kuwa na spidi katika mambo mabaya, kwa sababu Yesu akikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani ya Yesu, maanake unachukua hekima za Yesu, unachukua maarifa ya Yesu, unaichukua nguvu ya Yesu, alafu tabia zako zinakufa, tabia za Yesu zinapata nguvu ndani yako. Ni pale unapoamua kukaa. Mwambie jirani yako kukaa. Mwambie tena kukaa. Unajua mtu aliyekaa ni mtu aliyetulia, hana papara. Amempokea Yesu, amejiambia hivi, haijalishi ni nini kinachoendelea katika maisha yangu, haijalishi dunia imenigeuka kiasi gani, haijalishi wanadamu wanasema nini juu yangu mimi na Mungu niliyempokea, ila nimeamua huyu ndio Mungu wangu na huyu ndio baba yangu, nitamwabudu siku zote. Haleluya, haleluya. Kukaa ndani ya Yesu. Yeyote aliyeamua kukaa ndani ya Yesu, Yesu alimbadilisha. Yesu hafanyi kazi na watu ambao hawajakaa ndani yake. Watu wanaopata vitu vingi kutoka kwa Yesu ni wale walioamua kukaa, kutulia. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa na watu wengi, lakini alikuwa na wanafunzi wachache. Wale ndio walioamua kukaa miguuni pa Yesu, kujifunza, kutaka kumjua Yesu, anapenda nini, hapendi nini. Walioamua kutaka kumjua Yesu katika maisha yao ya kila siku, waliamua kukaa, ni wanafunzi wa Yesu. Hao ndio wanafunzi. Leo hii tuna watu ambao si wanafunzi. Ngoja niongee vizuri, utanielewa. Haleluya kanisa. Leo tuna watu ambao si wanafunzi. Tuna watu ambao wanahitaji mikate kwa Yesu, ila wamhitaji Yesu. Nanielewa vizuri? Hawazitaki tabia za Yesu, wanahitaji mkate wa Yesu. Na ndio maana Yesu amewahi kuwashtukia. Kuna siku Yesu alifanya ishara, watu wakala wakashiba. Lakini mara ya pili wakamwambia wanakutafuta wale watu. Yesu akamwambia, hao watu hawanitafuti kwamba wanahitaji mafundisho yao, wanahitaji mikate. Alafu akimaliza waendelee na shughuli zao. Tuko katika nyakati ambazo Mungu anahitaji watu watakaokaa ndani yake. Unaposhiriki mara kwa mara meza ya Bwana, unapata fursa Unapata neema ya kukaa ndani ya Yesu. Fungua katika Yohana sura ya 6. Tusome Yohana sura ya 6 mstari wa 56. Leo nina mambo machache lakini yatakubariki. Yohana 6 mstari wa 56. Neno la Mungu nasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu. Anayeula mwili wa Yesu, anayekunywa damu ya Yesu, anaruhusu Yesu akae ndani yake na yeye akae ndani yake. Unapokuwa ni mshirika, unapokuwa unashiriki mara kwa mara, kuna vitu vingi ambavyo vya ulimwengu Mungu anakutenga navyo, kwa sababu huwezi kuwa na ushirika na Yesu alafu mambo mengi katika maisha yako yakakuchenga. Okay, hauwezi kuwa na ushirika na Yesu alafu tabia za Yesu zisianze kuumbika ndani yako. Unanielewa? Haleluya. Hauwezi kutembea watu wawili msipopatana. Ni kweli? Ukiona watu wawili wanatembea, maana hao watu wameelewana, wamepatana. Kwa hiyo huwezi kukaa ndani ya Yesu kama mjapatana. Ukiruhusu kuinywa damu ya Yesu na mwili wake, unapata nafasi ya yeye kukaa ndani yako, na akikaa ndani yako anaanza kukubadilisha. Hauwi wewe tena. Hebu imagine anakaa ndani yako na wewe ndani yake. Umeimagine hiyo taswira imekaaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa kama Yesu, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro anatembea anasema, mbona hata kutembea kwake kama Yesu. Anazungumza anasema, mbona hata kuongea kwake ni kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kwa sababu Petro ni kati ya mitume ambao walikaa karibu na Yesu. Alimla Yesu, alipokea vitu vingi kutoka kwa Yesu. Hauwezi kukaa karibu na Yesu ukabaki na tabia zako. Ongea na kanisa. Haleluya. Hauwezi ukazama ndani ya Yesu maisha yako yakabaki kama hivi. Labda tu hujaamua ila akae ndani yako, lakini ukiamua yeye akae ndani yako, kuna vitu vingi anavibadilisha. Unapomwendea Yesu, tusiende kwa ajili ya kuhitaji vitu kutoka kwake tu. Ni jambo zuri na ni la baraka, lakini njoo kwa kutaka akubadilishe. Ongea na watu. Haleluya. Njoo kwa kutaka akubadilishe, kwa sababu mkate unaweza ukaupokea na ukaisha. Mkate unaweza ukaupokea na ukapotea, lakini Yesu hawezi kupotea kwenye maisha yako. Haleluya. Yesu hawezi kuisha kwenye maisha yako. Hata ukiwa katika uvuli wa mauti, anakuwa pamoja na wewe. Hata ukiwa katika aibu, anakuwa pamoja na wewe. Hata ukiwa katika janga, anakuwa pamoja na wewe. Yesu hawezi kuisha. Mkate unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anazungumza na watu, anawaambia katika nyakati za mwisho watu watakuwa wanakimbia milimani, wanasema tumtafute Mungu kule, twende kule kwenye ule mlima, labda Mungu yuko kule. Yesu anawaambia Mungu hayuko kwenye ule mlima wala katika ule mlima. Yesu anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Yesu anaishi ndani yetu. Ongea na kanisa. Haleluya. Yaani Yesu subiri kwamba anashuka anatokea. Yesu anaishi ndani yako. Ndio maana anasema wote waliopokea, waliomwamini, aliwafanya kuwa watoto wake. Wamemwamini kwa moyo, wamemkiri kwa kinywa, amewafanya kuwa watoto wake. Kanisa, haleluya. Katika nyakati za mwisho, kwa wewe ambao umeamua Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, hautateteleka Ongea na watu. Pungia mkono kama tunaelewa. Haleluya. Hautaanza kukimbizana huku na kule, kwa sababu utajua Yesu yupo ndani yako na atakujulisha mambo yote ambayo yanaendelea. Na mpaka leo anaendelea kukujulisha kwa sababu yupo ndani yako. Ndio maana nakufunulia nini kinachotaka kutokea katika familia yako, yupo ndani yako. Unaposhiriki mara kwa mara meza ya Bwana, unaendelea kuhuisha agano lako na unaendelea kumruhusu akae ndani yako. Unaendelea kuruhusu ili yale mema yake yaendelee kutokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu hawezi kukaa ndani yako na magonjwa akatulia ndani yako. Ongea na watu. Ongea na watu. Yesu hawezi kukaa ndani ya mwili wa mtu na magonjwa akatulia humo. Yesu hawezi kukaa ndani ya mwili wa mtu au ndani ya roho ya mtu na mapepo yakakaa hapo hapo. Labda tujamruhusu akae. Haleluya kanisa. Labda tujamruhusu, lakini tukimruhusu, nataka nikwambie maisha yako yanabadilika, ya kiroho na ya kimwili. Ambapo uko tayari Yesu akae ndani yako. Haleluya. Bwana akutendee mema siku ya leo. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana mara kwa mara, unaruhusu Yesu akae. Asema aulaye mwili wangu akinywaye kikombe changu hichi, nakaa ndani yake na yeye ndani yangu. Ni raha iliyoje! Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha iliyoje! Hebu tumpigie Bwana makofi kama na furaha. Haleluya. Kwa sababu Yesu akikaa ndani yetu, waliokuwa na kudharau watakwisha. Nimeona watu baada ya kuokoka na kumpokea Yesu, waliokuwa wanahesabiwa watu wasiofaa, wasiostahili, Yesu kuingia ndani yao, wamepata heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo nguvu ya Yesu kukaa ndani ya mtu, ipo neema ya Yesu kukaa ndani ya mtu, na mtu akakaa ndani ya Yesu. Ninaposema mtu kukaa ndani ya Yesu, ni mtu kutoka nje ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu kutoka nje ya Yesu. Ni mtu kuto kuruhusu dhambi na mambo ya ulimwengu huu kuto kumtoa. Ni mtu kukubali ya kwamba hata ninapopita katika changamoto hizi sitatoka ndani ya Yesu. Naongea na kanisa. Hauruhusu mazingira au hali yoyote kukutoa. Umeamua Yesu akae ndani yako. Kwa hiyo kati ya faida ambayo unaipokea ya wewe kukaa ndani ya Yesu, ya wewe kushiriki meza ya Bwana, ni Yesu kukaa ndani yako. Lakini faida ya tatu ambayo tutaiangalia leo, nakufundisha tu faida na Mungu akusaidie. Faida ya tatu, unapata uzima wa milele. Unapata uzima wa milele. Wewe ambao ulikuwa si mtu wa kupenda kushiriki, inawezekana hauelewi faida tunazozipata tunaposhiriki. Fungua na mimi katika Yohana 6 hiyo hiyo na ule mstari wa 48. Yohana 6:48. Yohana 6:48, Biblia inasema, anasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwa mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Umesoma hayo maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawakumbusha katika Agano la Kale kwamba baba zenu walikila kile chakula, ile mana walikula, lakini walikufa. Lakini katika agano hili anasema kwamba yeye alaye chakula hichi ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na chakula changu ni kipi? Ni mimi kuutoa mwili wangu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunapoichukua ishara hii ya kushiriki meza ya Bwana, tunamfanya Mungu wetu lile agano la uzima wa milele litembee pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaupata uzima wa milele. Hata tunapokufa katika huu mwili tukaondoka, lakini kuna uzima wa milele, kuna maisha ya milele baada ya hapa na yenye uhakika. Amina kanisa. Nani kuambia kufa unashtuka? Unaogopa? Haleluya. Hata baada ya haya maisha kuna uzima wa milele. Lakini si hivyo tu. Katika maandiko, kama ni msomaji wa Biblia, kuna mahali Yesu anasema hivi, kuna watu hawatakufa, watanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu hawataonja mauti, watanyakuliwa. Ndio maana kuna unyakuo wa kanisa. Kwa sio wote watakufa. Biblia inasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atanyakuliwa, mwingine atabaki. Walikuwa wanatembea njiani, mmoja atachukuliwa, mwingine sio atakufa, atanyakuliwa. Unyakuo upo. Mwambie jirani yako unyakuo upo. Mwambie tena unyakuo upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote katika yote anatuambia kwamba uzima wa milele upo ndani ya hicho chakula. Chakula cha Yesu kinaweza kikawa neno lake, lakini leo tunazungumzia damu na mwili wake. Haleluya. Ndio maana anasema aulaye mwili wangu tayari ameupokea uzima wa milele. Unaruhusu afya ya kiungu ndani yako. Unaupokea uzima usiotikisika. Haleluya kanisa. Unaruhusu afya isiyotikisika. Ndio maana watu wengi baada ya kushiriki magonjwa huwa yanaondoka. Kuna vitu katika miili yao huwa vinaondoka. Hata mauti inaweza kukukimbia kwa sababu ya kushiriki mwili na damu ya Yesu. Tuko pamoja? Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo jambo hili si la kawaida. Linafanya mambo mengi kwenye maisha yetu. Unapoishiriki meza ya Bwana, sijue zipo faida nyingi kwako wewe. Na hili Yesu aliliachia kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu. Kwa hiyo kati ya maagizo ambayo kanisa limeachiwa ni pamoja na meza ya Bwana. Kanisa ambalo halishiriki meza ya Bwana pia ni tatizo, kwa sababu limebeba vitu vingi na ni agizo la Bwana. Kwa hatuwezi kupingana na ile agizo. Mwenye agizo anapoona tunalitii agizo, anaachilia baraka nyuma ile agizo. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa sababu anayetimiza haya sio Prophetess Happy, kwa sababu yupo anahubiri. Anayetimiza haya ni yeye aliyoyasema. Na unaposhiriki, amini kwamba yeye aliyesema ni mwaminifu, sio mwanadamu. Ikiwa amesema anatenda. Umeingia hapo na ugonjwa, umeingia hapa kuna taabu fulani katika mwili wako na shida. Unaposhiriki meza ya Bwana imebeba uponyaji ndani yako. Kwa maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Tumepona. Kwa tunapokunywa damu ya Yesu na tukashiriki mwili wa Yesu, tunaruhusu uponyaji wake kupita kwenye maisha yetu. Tunaruhusu uponyaji wake kupita katika viungo vyetu. Tunaruhusu uponyaji wake kupita kwenye maisha yetu. Tunaupokea uzima wa milele. Mwambie jirani yako, uzima wa milele. Kila mtu anaupenda uzima wa milele. Ni maisha yasiyokuwa na mwisho. Ni maisha ya milele. Kwa unapoendelea kushiriki, unauisha agano lako la milele la wewe kuja kuishi milele. Baada ya haya maisha, kuna maisha mengine. Unasababisha Mungu aendelee kukufanyia hatua ambazo ulikuwa wewe mwenyewe usijui kwenye maisha yako. Kuna vitu vilikuwa vimejificha ndani ya maisha yako huvijui. Unaposhiriki unaruhusu Tunaposhiriki, lakini katika ulimwengu wa roho inafanyika. Na wengine baada ya hapa unaweza ukaota kwenye ndoto kuna vitu Mungu amevifanya kwenye maisha yako, kwa sababu jambo hili au tendo hili ni la kiroho. Amina kanisa. Mwambie jirani yako maisha ya milele. Mwambie tena uzima wa milele. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata katika ushirika mtakatifu, tunapata nafasi ya kumkumbuka Yesu. Kumbukumbu. Ngoja niwaambie kitu. Hakuna kitu ambacho ni cha hatari katika ulimwengu kama kusahau. Wanadamu tumeumbwa kwa namna ya ajabu sana, yaani tu wasahaulifu haraka sana. Mimi nimewahi kuona watu ameingia katika msiba, mtumishi amehubiri, ananiambia kabisa, nikitoka hapa dhambi zangu zote nimetubu, nimeacha kila kitu, yaani anakumbuka kila kitu. Pale anaugua, pale anasononeka, lakini baada ya wiki moja amesahau kila kitu. Yaani anarudi kwenye maisha yake kana kwamba hajawahi kusikia chochote. Na Mungu asingeachilia hii neema, kuna watu tungemsahau. Ndio maana neno leo lisema Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho, kwa kunikumbuka. Nini tunachokumbuka? Yesu anataka tukumbuke mateso aliyoyapitia kwa ajili yetu, tukumbuke zile fimbo alizopigwa kwa ajili yetu. Haleluya! Tukumbuke yale manyanyaso aliyoyapata Yesu kwa ajili yetu. Ukikumbuka yale ambayo Yesu aliyapata kwa ajili yako, itakuwa rahisi sana wewe kutubu kila saa. Naongea na watu. Itakuwa ni rahisi sana wewe kuyatafuta maisha matakatifu. Unapokumbuka ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na alikufa kwa kifo cha aibu, na mimi nikifanya mambo mabaya ninamsulubisha Yesu, ninamrudisha tena msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokumbuka unarudi mwenyewe magotini na kutubu. Ni kati ya ishara ambayo aliachia juu ya kanisa kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, mtanikumbuka katika yale ambayo niliyafanya kwenye maisha yangu, mtanikumbuka kwa yale ambayo naendelea kuyafanya kwenye maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kati ya kitu ambacho nataka kukiona katika kumkumbuka Yesu hapa ni katika hali ya mateso yake, kwa sababu hatuwezi kuizungumzia damu, hatuwezi kuzungumzia mwili bila mateso, bila aibu alizozipitia, bila aibu alizozipata, bila mapigo aliyopitia Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokumbuka hivyo, inakupa wewe kunyenyekea, inakupa wewe kujua kwamba sikupata huu wokovu kwa sababu eti ninajua kuomba, sikupata huu wokovu eti kwa sababu Mungu aliona mimi ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikupata huu wokovu eti kwa sababu aliona familia yangu iko ni tajiri au ni maskini. Hapana, ni upendo wa Mungu mwenyewe kwa neema. Ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Neema ni upendeleo, ni kitu ambacho hujakitaabikia, ila kimekuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ni kumbukumbu inakufanya mkumbuke Yesu. Huwezi kumkumbuka Yesu tu kwa kuiangalia zile filamu za wale watu walioigiza, lakini Yesu lazima awe halisi ndani ya moyo wako na ndani ya maisha yako na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofanya hivi, tunakuwa tunamkumbuka Yesu kwa maumivu na mateso aliyoyapitia kwa ajili ya nafsi zetu. Haleluya. Lakini kitu kingine, faida ambayo tunaipata, tunajifunza faida. Amina. Faida tunaipata katika ushirika mtakatifu, tunafunguliwa macho yetu ya ndani.
Tunafunguliwa macho yetu ya ndani. Andika Luka 24, kitabu cha Luka 24 mstari wa 30 mpaka 31. 30 nasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafunguliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Mausoma huo mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni Yesu baada ya kuwa amefufuka. Wameenda kina Petro, wamekuta mwili haupo, amefufuka. Biblia inasema walikuwepo watu wanaelekea huko Yerusalemu. Wapo wanatembea wale watu njiani, wakawa wanasemezana, wanasikitika, wanasema huyu mtu amefanya vitu vibaya, kwa nini wamemfanya haya? Amekufa, ameshakufa na mwili wake wameenda pale kaburini, wamekuta upo. Inasikitisha sana. Alikuwa mtu mwema, wapo wanajiongelesha, wanasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati wapo wanaendelea kuongea, Biblia inasema Yesu akawepo katikati yao, naye akawa anaendelea kuongea nao, anazungumza nao, anambia mnaongea habari za nani? Wakaanza kumsimulia, si yule Yesu wamemuua, wanaongea. Yesu naye akawa anachangia, lakini akaanza kuwafundisha pale pale, anawaambia habari zake, akamwambia ilimpasa afe. Kwani ninyi hamjasoma katika manabii, vitabu vya manabii vilitabiri haya? Nabii Isaya alitabiri haya, nabii Danieli alitabiri haya. Kwa hiyo Yesu akaanza kueleza habari zake, lakini hawakumjua, hawakumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaweza ukawa na Yesu na usijue kama uko naye usipofunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Biblia inasema kwamba Yesu akaenda nao nyumbani kwao. Yesu alitaka aelekee anyoshe njia, wakamuomba, ingia kwenye nyumba yetu, ingia angalau tuongee na wewe kidogo. Hawamjui kama ni Yesu yule ambaye amekufa na amefufuka. Alipoingia, Biblia inasema Yesu aliuchukua mkate. Hebu sema mkate. Sema tena mkate. Mwambie jirani yako, ipo nguvu nyuma ya mkate. Haleluya. Alichukua mkate akaumega akawapa. Alipowapa, walipokula, Biblia inasema wakafunguliwa macho yao, wakamtambua kwamba ni Yesu. Ile pale tu Yesu baada ya kuwa amemtambua akatoweka katikati yao. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunampa Mungu nafasi ya macho yetu kutakasika ya ndani, macho yetu kutiwa nuru. Unajua hakuna kitu kibaya katika ulimwengu kama macho yako akiwa amefunga, hauoni, haujui nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu macho ya ndani yakiwa yamefungwa, hata neno la Mungu linapohubiriwa kwako haliwezi kuingia, hauwezi kulielewa. Kitu kinachokufanya au kinachotufanya tuelewe maandiko, tuelewe neno la Mungu, tuelewe ujumbe wa Mungu ni macho yetu kuwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 1 mstari wa 18 hapa baba yetu ametuandikia, anasemaje? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona, mpate kujua siri zilizo katika ufalme wa mbinguni. Macho yetu yasipoona, kuna siri nyingi ambazo hatutazijua. Tu watoto wa Mungu, lakini siri za Mungu hatuzijui. Mambo ya Mungu hatuyajui. Hata neno la Mungu hatulijui. Hata watumishi wakihubiri hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wale watu walikuwa hawajui, hawaelewi. Imewahi kumtokea Filipo wakati mtu mmoja alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya, akawa anazungumza, anasoma yale maneno, na Filipo akaungana katika ile gari, akaanza kuzungumza naye.
Lakini macho yako ya ndani yakitiwa nuru, unaanza kuelewa nini ambacho unatakiwa kufanya. Unaanza kuelewa nini ambacho unatakiwa kukifanya katika ufalme wa Mungu. Unaanza kuijua nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Naongea na watu. Haleluya wa mama. Unajua leo ni siku yenu eh? Tunajua vizuri eh? Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Macho yetu yakitiwa nuru, vitu vya kiungu hatutatumia nguvu kuvifanya. Macho yetu yakitiwa nuru, hatutatumia nguvu kueleweshana kwa mambo ya inakuwa ni automatic, ni rahisi kila mtu kuelewa, ni rahisi kila mtu kufanya, ni rahisi kila mtu kuomba kwa sababu anajua kwa nini anaomba. Ni rahisi mtu kufunga kwa sababu anajua faida za kufunga katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya kumfuata Yesu. Haleluya kanisa. Ni rahisi mtu kuja kwenye ibada hata pasipo kutumiwa message wala kukaribishwa. Ongea na kanisa. Unautambua wajibu wako kwa Mungu wako vizuri. Unajua vizuri nini ambacho unatakiwa ufanye kwa Mungu wako. Macho yakiwa yametiwa nuru. Ngoja nikwambie, ninaposema macho si tu vile unapofikiria kuwaza kwamba unabii nione vitu vinaenda. Uelewa wa mambo ya kiungu ni macho ya roho pia. Tunaelewana? Haleluya. Uelewa wa mambo ya kiungu. Kwa hiyo tunaposhiriki tunaipata afya, tunapata vitamini za kiroho kwa macho yetu kutiwa nuru. Tunaanza kuona. Wale watu waliona baada ya kumega mkate, macho yao yakatiwa nuru. Sijui kwa nini Yesu alipenda sana kumega mkate. Ipo siri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutajifunza siku nyingine, lakini leo nilichokuwa nataka ujue ni faida ambazo ziko nyuma kwa ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pamoja na macho yako kutiwa nuru. Cha mwisho, inadumisha ushirika au nisema inadumisha umoja waumini kwa waamini, msharika kwa msharika. Meza ya Bwana ni meza ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula cha upendo. Hiki chakula kinatufanya kuwa familia moja, kinatufanya kuwa sharika. Ni sharika na Mungu, lakini pia ni sharika na sisi wenyewe. Tunakuwa washarika, tunakuwa wamoja, tunakuwa kitu kimoja, tunadumisha umoja katika Kristo. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Tunadumisha umoja katika Kristo. Tunapoinywa damu, tunapokula mkate, ni chakula kimoja, ni katika nyumba moja, ni kutoka kwa Baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Inatufanya kuwa wamoja, inatufanya kupendana, inatufanya kushirikiana. Haleluya. Hata pale ambapo mwingine anapitia changamoto, unaumia kana kwamba ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ile haitokei tu kwamba imetokea, inatokea kwa sababu ya ushirika kama huu. Ndio inayotuambatanisha na kutufanya kuwa kitu kimoja. Nataka nikwambie hakuna namna yoyote ambayo inaweza kutufanya sisi tuwe wamoja isipokuwa Yesu ndiye aliyetufanya tuwe wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi tumekutana hapa, sisi wote, kila mtu ametoka sehemu yake tofauti. Hebu imagine hatukujuana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu alitokea kwake, kila mtu ametoka sehemu tofauti, lakini leo tumekutana kwa sababu ya Baba mmoja, ndiye aliyetufanya kuwa kitu kimoja. Kwa tunaposhiriki meza hii, inatufanya hata wale ambao walikuwa hawataki kuwa pamoja wanajikuta wanakuwa kitu kimoja, kwa sababu tumekula chakula kimoja, chakula cha mbinguni. Wangapi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambao hupendaji kushiriki mara kwa mara, yaani kila ikiandaliwa meza ya Bwana tutoroka, wewe hutaki umoja na sisi.
Mwangalie jirani yako, mwangalie vizuri, mwambie hutaki umoja na sisi eti? Hataki eh? Hataki usharika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tunaposhiriki inatudumisha kuwa watoto wa Baba mmoja, tunashikamana, tunaugua kwa pamoja. Mtu analia na sisi tunalia naye, mtu anafurahi na sisi tunafurahi naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ikifanyika sherehe tunafurahi na mwenye sherehe, ikitokea msiba tunalia na mwenye msiba, ikitokea mtu ana changamoto tunalia naye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambayo tunadumisha umoja huu nje ya neno la Bwana, nje ya usharika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilitaka uzijue faida, ili tunapoingia katika tendo hili la imani na la baraka, uende ukijua ni vitu gani ambavyo vimejificha nyuma ya hichi ambacho nakishiriki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo amewahi kuambia watu kabla ya kushiriki, alizungumza taratibu nzuri, akawaambia watu kabla hujashiriki, basi jitathmini, jitathmini, jichunguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka wapo ambapo hapapo sawa, ili uweze kuweka sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo na sisi, mimi na wewe, kabla tujaingia katika tendo hili la imani siku ya leo, ninataka uyatathmini maisha yako wewe na Mungu, na uangalie kama yupo mtu ambao amekuumiza, haujamsamehe, hauwezi kuishiriki meza ya Bwana ukiwa na kinyongo. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu. Haleluya. Huwezi ukaishiriki meza ya Bwana ukiwa na vinyongo. Huu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la kawaida, yeye yupo hapo. Huu ni moto. Ikiwa kuna mtu ambaye amekuumiza, mwachilie moyoni, ili unapoishiriki meza ya Bwana iweze kuyafanya yale ambayo imekusudiwa kuyafanya. Kama kuna maisha ambayo yako sawa, itathmini, na wakati huu tutakaposimama uweze kwenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni tendo takatifu. Lakini kama yupo hapa aliyekuumiza, yupo katikati yetu, unamfuata, unamwambia ndugu yangu, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni meza ya upatanisho. Naongea na kanisa.